Hello tena, hii ni wakati mwingine nimetoa hii video, wakati nimetoa ile ya kwanza, na sasa hivi ni saa ngapi? Ni saa 7, inaelekea saa 8, eh? Inaelekea saa 8, saa 8 ya usiku. Yes, saa 8 ya usiku. Na the reason nimesema nitoe hizi video kwa mara moja ama kwa saa hizi ni kwa sababu yani muda nao ndio hauniruhusu siku hizi. Mambo imekuwa mengi sana, mengi sana, I can tell you guys. Lakini wacheni niwaambie God is so good and God is so wonderful. Na Mungu akisema ndio, ndio hivyo. Ama ni aje watu wangu? Watu wangu mimi na walombo tofu sana. Na sijui kama kuna nyinyi na kuna mimi, lazima hatuwezi tukakosa jambo sisi wote, si ndio? Na kila wakati tuwe tunamuomba Mungu sana tena sana tena sana. Kwa sababu hii dunia ambayo tunayoishi, hii dunia ambayo tunayoishi iko na mambo mengi sana. Iko na mambo mengi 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 sana. Mambo mengi sana. Na nikisema hivyo, kuna mambo mengi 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 sana tofauti, na mambo mengi sana sana inaweza kutofautiana na vile hisia yetu ambayo inatuambia. Na pia inaweza ikatofautiana na ile matumainio yetu sisi wenyewe, si ndio? Mnajua mimi napendaga sana mambo ya comment sana, na nashukuru sana niko na watu ambao ni wadau wangu, na hata kama sina ile muda sana sana maybe ya kuona premiere hapo hapo hivyo like wakati inashutiwa, wakati inawekwa pale hivyo, huwa wakati mwingine maybe nasikiza bila kusoma comment, but wadau wangu wanakuwaga always active. Prr, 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 inaitwa prr, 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 yani screenshot natumiwagwa. Sasa zingine aka kasimu kangu nasemaga ni kasimu kabaraka, huwa kanakujaga mpaka kanajaa kanakujaga kanajaa hizo ma screenshot. Hizo ma screenshot. So why tena natoa hii video ni niliona watu wengi after mliona ile ya Apostle Joshua, kuna kitu alisema kwa ile video. Na kwa kweli sikutaka niongee haya, lakini wacheni tu niongee, si ndio? Kwa sababu inanihusu, inanihusu. Kuna msichana mwingine hapo hivyo, sijui nimtaje jina. Sijui alikuwa anajiita Edna Mogoile. Edna Mogoile. Unakujaga kwangu sana kwa mtandao wangu wakati niko live hapo hivyo, hata nasema karibu my sister, nini na nini. Una comment mambo mazuri sana. And I still don't hate you. But comment zako kwa hizi screenshot nilitumiwa hapa hivi, comment zako zilikuwa very, very crazy. Yani zilikuwa zinanuka. Hata si kunukia, zilikuwa zinanuka. Lakini ukikuja kwangu, ukikuja kwa comment za kwangu, uko hey, hi Queenie, hi sister. He? Mimi naogopa nyinyi mafan, mnakuwaga so funny and naweza kukuambia Edna Mugoile, na pia kuna mwingine yani si mko wengi sana. Sitaki kuwataja sana, lakini huyu Edna ni Edna Mugoire, Mugoire sijui ni Mugoire. Ni mtu ambaye anakuaga kwa comment zangu sana sana nikiwa live stream, hata kwa comment pale utamuona sana sana, na anakuaga na comment nini positive. Lakini leo comment zake zote nikianza kuwasomea hapa hivi, they are so like sijui ni wivu, sijui ni nini. Edna, mimi hakuna mahali nimeandikiana na wewe ninataka kurudiana na mtu. Na niliwaambia vizuri sana na nikawaambia deeply inside my heart. Si mling'ang'ania ile kitu nilikuwa mimi nakipenda. Wacha tuongee, tusemage ukweli. Mling'ang'ania, mkang'ang'ania mpaka karibu munikule na meno. Karibu munikule na meno. Na sasa hivi Edna na wengine ambao mlikuwa mna comment hapa juu, ziko hapa hivi zote, nikiweza kujikome, kusinini, kusiandika hapo hivyo. Ati sijui malaika, sijui yule ni shosh, Asirudiane sijui nini na nini. Malaika hawezi akazaa. Nani aliwaambia mimi siwezi nikazaa? Mnafikiria kwani kuzaa ni nyinyi mna nini? Ni nyinyi mnaumbiaga mtu mtoto kwa tumbo? Mnaumbiaga mtu mtoto kwa tumbo? Wacheni niwaambie, si lazima nizae kwa sababu ya kuwekelewa hiyo chuma ndani. Naweza enda hata kwa hospitali na nifanyiwe kitu inaitagwa EF ama ERV, EF ama what? Wait, wait a minute. Na niwekee watoto, hata nikitaka kuwekea watoto watatu ama watoto wanne na nizae bila hata baba. Mnanielewa? Niwekewe kitu, niwekewe nini kama mnataka kujua EVF. Unaona? Na niwekee watoto na nitazaa. Wacheni niwaambie. Hata mkiniona hivi, mimi, wewe unajiita mdogo hapo hivyo. Wewe unajiita mdogo. Mdogo tena sana. Enda ukaolewe. Enda ukaolewe wewe. Tuone utazaa watoto wangapi. Mimi nikitaka kuzaa, mnafikiria ni kuzaa singetaka kuzaa hata kama ningetaka kuzaa. Mbona mjiulize kwa kichwa yenu hapo hivyo? Mtoto wangu amefika hiyo over 20 years. Kwa nini amefikisha hizo miaka zote bila mimi sijazaa? Kwa sababu sinaga haja na wanaume mimi, by the way. No, sinaga haja. Na mimi nikipenda napendaga ule mtu nataka. Yule mtu mimi nataka, si kulazimishwa na mtu. Unaelewa? Hata mumuulize huyo ambaye mnasema, kwa sababu mlikuwa wengi kwa comment. Yaani mimi siko hapo. By the way, leo nimeshinda nikiwa very busy. Very busy. At least hata mnanitaja mahali siko, hata mnanidisturb. So hiyo niko very busy with the system or promotion. Na nyinyi mko hapo hivyo mna comment, sijui mnafanya nini, sijui mnasema nini. Nikitaka kuzaa wadau, naweza zaa at any time. Ni vile sinaga haja na wanaume. Saizi hata saizi nipate mtu tu anigonge, mimi nakwambia inaingia tena, inaingia nini? Inaingia tena ikiwa sharp sharp. Inaingia kwanza, mimi nakuwaga fertile. Fertile inaingia, unasikiaga ile kuingia inaingiaga ikiwa sharp. Inaingiaga tena hata inaweza ingia mpaka watoto 5 at once. Nipate ule mwanaume tu anagonga tu vizuri. Inaingisha mpaka watoto hata 5 at once. Nawaambia hivyo. Mimi kwanza ni saizi nikitaka hata Mungu usikie maombi yangu. Nataka kuzaa kwanza nizae nini? Nizae footballer. Nizae yani inaitwa ile football team. Football team kumaanisha watoto 12. Yaani Mungu anipe mara moja watoto 6, na tena hiyo nini ingine ikiisha nizae tena watoto wengine wa 6. Hao ni watoto wangapi? 12. Si nimepata football. Na nyinyi mko hapo hivi mkisema, Malaika ni mzee, hawezi akazaa. Mwingine anasema Malaika hana haga, kwani haga ndizo zinazaa. Mwingine anasema Malaika ako na flat screen. Sasa hii mnafikiria kwani ni nini? Hii ni matako. Ni matako. Mnataka matako kubwa ya kufanya ni kwani matako ndio inapendwa siku hizi? Ule atanipenda, atanipenda na uto tumatako mnaita flat screen. Yule atanitaka, atanitaka vile niko. Either ninazaa ama sizai. Na Mungu akitusaidia tunaweza enda tufanyiwe hiyo kitu inaitwa EVF. Hiyo tu ni pesa. Na unawekewa. Sitaki kukuambia mambo mengi, enda kwa Google, andika kitu inaitwa EVF, uandike meaning yake na ujue vile inafanyagwa, vile inawekwa na unapata pregnancy. Hata kama ukiwa miaka 50 bado unaweza wekewa na uzae. Tena vizuri sana. Ikiwa nyungu yako ya mtoto iko sawa. Na wacheni niwaambie mimi niko sawa kabisa. Na muachege kusema sijui, huyu ni mzee, kikongwe, ni shosho. Wewe, wacheni niwaambie, tulikuwa kwa hiyo age zenyu ambazo mnaringa nazo. Kuna siku itafika mtajichukia. Labda hata mta age kama mimi vile mimi niko ageful. Vile nime age graceful. Kwa hivyo usiite mwingine kikongwe kwa sababu wewe bado uko na 30 years. 30 years. Wewe unakaa tu hapo tunasema tu uko na 30 years. By the way, nilisikia hata Debbby akisema ati mimi sijafikisha miaka 40. Mimi bado niko young. Sasa na Debbby ni kama naye alikuwa ananichongoa. Wewe Debbby na wewe. Oh, ni kumaanisha hata wewe ulikuwa unanichongoa uniite shosh. Wewe ulikuwa unataka uniite shosh na wewe. Ati mimi sijafikisha 40. Mimi bado ni myoung.
Kufikisha 40, mimi kwanza nafurahia sana, nafurahia sana ile age yangu. Ile age yangu ile. Yaani una age ukiwa, Yani una age ukiwa tu grace, yani una age gracefully. Tuseme sasa kama Debbie hivi. Debbie ni alikuwa mke mwenza. Alikuwa mke mwenza. Si ati kwamba mimi nilijua ako na Freddy saa hizi. Nilijua kule mwezi wa 4, nilijua tu vizuri sana. Na tukaongea hii mambo na ikaisha. Na mimi nikajua ashajitoa, hayuko tena na Freddy. Juu Freddy aliniambia washaachana, hawako pamoja. Hii mambo imekuja kutokea wakati Freddy amefanya nini? Amekuwa wazimu. Mimi sina chuki na mtu, sina chuki na Debbie, na sina chuki na Freddy. Maanake mimi najua kama mlipendana, pendaneni na murudiane, mukae vizuri, muache, yani muache nini, kama mjapona muende mupone vizuri. Malaika wacha kaendelee tu kukonda hapa hivi, kako salama. Kako salama. Juu mnajua mimi niko 40, niko over 40. Na nyinyi mko under 40. Mko under 40 na mnasema nyinyi ni wa young. Aki msidanganywe na mtu. Msidanganywe na mtu. Na mimi I'm very happy. I'm very happy to be over 40. Na nikiwaambia niko over 40, kuna wengine huwa wanakarikireti ati nikisema niko over 40, nikiwaambia nimekaa Dubai over 20 years, mnaanza kucalculate. Nikiwaambia mtoto wangu ako na age gani, mnaanza kucalculate. Endeleeni kucalculate, lakini mimi niko over 40 and I'm very proud of myself. By the way, very proud of myself. So kuna hao wa mitandao wanasema vile wako young, Malaika should not marry this, Malaika should not marry this or get married with this. Kwani nyinyi ndio mnapeaga wanaume? Niliwaambia mimi kwanza naweza washitua kwanza na nini? Na kidotcom. Kitakuwa kikinishika hapa kwa kiuno kwanza saizi vile tumbo iko flat. Ananishika hivi, ananinua juu. Alafu ananishika tu hivi vizuri. Ananikiss. Ananiambia kababy, kababy girl. Kababy girl kangu. Niko hapa. Msiwahi chukia mtu kwa sababu ako nini. Shukuruni Mungu kwa maisha yenyu pia mahali mumefika. Na wakati mnaponiambia mimi niko muold, sijui ni siwezi nikasaa, juu comment zenyu hata zinanifanya za zingine naishiwa na nguvu. Malaika haezi akasaa ni muold, Malaika sijui ni geshosho, Malaika si age ya nini na nini. Na msiwahi danganya mtu ati mnashinda mkiambia mtu ni mtoto. Mtoto mgani? Watoto wako kindergarten, by the way. Watoto wako wapi? Kindergarten. Na hizo age mnashinda mkisema ni watoto wadogo. Watoto wadogo wapi? Wanafaa wakuwe na watoto na watoto wa watoto wao saizi, ama watoto ambao wanamaliza university ama wanamaliza form 4. Niko na mabrother zangu wako by the way under 30, under 30. Na watoto wao wengine siwadanganyi, wako na 8 years, 7 years, 10 years, Au mshinde mnadanganya mtu ati sijui ako young. Young wapi? Young wapi? Niliwaambia hii dunia, shukuru Mungu. Na mimi niliwaambia mimi nashukuru Mungu sana kwanza kuitwa shosho, kwa sababu ukiitwa shosho imagine, hiyo ni nini? Yani ni grace ya Mungu kufikisha hiyo miaka ya kuitwa shosho. Kuna wengine hata wajaifikisha kuitwa shosho, walienda wakaacha mpaka wajukuu, hawakuona wajukuu. Sasa mimi nikiitwa shosho nashukuru Mungu, yani naomba Mungu mtoto wangu apate katoto at least niweze kuitwa ile shosho original. Juu kuna watoto ambaye mimi nilisaidia, yani kama watoto wa orphan, yani wa yatima, na saizi wamezaa mpaka watoto, na wale watoto wananiita nini shosho, kwa sababu nilifanya kuwa-adapt kama watoto wa kwangu. Na saizi ni watu wazima, na watoto wale wananiita shosho. Huwa sijapenda sana kwa sababu sijapata ule nini mtoto wangu, yani kuitwa shosho wa ile damu yangu, but I will so be thankful to God. Na nyinyi ambao bado mnanijiita watoto, watoto hapo hivyo, yani mna shida mkisema huyu hafai kurudiana, huyu hafai kuolewa. Kwani nyinyi ndio mnasemaga?
Nikisema mimi ile kitu ninataka, nitaitisha kutoka kwa Mungu. Kwani mnafikiriaga Mungu anakuaga akifanya nini pale juu? Anaogojaga sisi watoto wake tumwambie chenye tunataka. Na nikitaka kenye ninataka nitakiitisha na kitakuja. Yes, kitakuja. Na wewe ukuwe tu muyangi hapo hivyo, siku moja utaseeka. Labda hata tukioko mimi na wewe hivi, wewe unakaa shosho, mimi nakaa ndio nini mdogo wako. Ati kwa sababu miaka, age is just a number. Age is just a number. Makomenti zenyu punguzeni mehemehe mingi kwa comment. Mimi siko hapo. Siko hapo, lakini nini comment zenyu nazipata tu kwa ma screenshot mpaka zingine huwa nasoma zingine hata naanza nini? Naanza tu kucheka mpaka nasema guy, kwani mnakuaga aje? Mnakuaga watu ambaye hamueleweki kabisa. Hey, Jesus. Yaani watu ambaye waeleweki kabisa. Hata zingine sitaki kusoma hapa hivi juu hizi screenshot zingine zinanifanya nisikie uchungu. Na mnajua mimi ninaweza ripuka tu mara moja na nikuje tu ni nini wachambe. Lakini sitaki hayo saizi juu saizi ile mambo niko nayo. Wadau, niko na mambo mengi sana, siwadanganyi. Wacheni nisiwadanganye. Ile mambo niko nayo saizi ni mengi sana, very much. A lot of things. Yaani unaamka uko na haya, uko na meeting, unaamka kuna night shift, unaamka saizi niko na wageni watatu leo watalala hapa kwa nini, kwa MK. Ni wageni wametoka mbali. Mliona leo hata nimeshindwa kuja live, watakuwa hapa hivi. Kwangu pia kuna BNB, inaitoka, mnaitaka BNB. Yeah, wageni wanatoka pale nini kwa airport, wanakuja, mtu anaweza lala na alipe nini, alipe, na akitaka kupika anapika. Lakini wale wageni wamekuja, wale ni wageni wa karibu sana, si wageni wa nini, wageni watatu. Si lazima walipe, lakini wamekuja na machakula, wamejaza chakula kila mahali. Mnaona? So watu wangu, mi nimebarikiwa na ninashukuru Mungu kwa hayo sana. Na kuolewa sio shida. Shida ni mwenye anakuoa ni nani, ametoka kwa Mungu. Kukutana na mtu mzuri, awe mdogo ama awe mtu ako na age yangu imepitia tu kidogo, maybe miaka 2 ama 3, sio shida. Shida ni mimi. Sikuwagi na time, siwadanganyi. Kukutana na mtu ako na pesa, milionea, sio shida. Wako wengi hapa sana. Lakini shida ni mimi, sinaga muda. Juu labda mtu anataka akuwe na mimi, lakini mimi mwenyewe sina nini, sina muda. Ninakimbia pale, ninakimbia pale, nakimbia pale. Utapata masaa magani ya kwenda kukutana na mtu ama kwenda kudate. Inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo msiwahi ona kama mimi nanunua mapenzi. Juu hata wengine hapo wameandika, Malaika ananunua mapenzi, Malaika anafanya nini? Mimi ni mwanadamu kama nyinyi tu. Na kama niko na nini, niko na uwezo na nimepata mtu ambaye hana uwezo, mbona nisimuinue tuinuane pamoja? Mbona nyinyi watu mnakuwaga na tabia mbaya? Wanawake nyinyi wenyewe mnatafuta maguka. Kama huyu msichana wa Jared mwenyewe mmemuona tabia zake. Anawacha hadi samani, mpaka hadi samani anaonekana na nani? Na bibi ya pasta. Alafu anaenda na kwa kinyangalika. Mtu anaenda kumroga. Niko tu kama nyinyi. Ukifall in love hata uangalii ni wapi una fall in love. Una fall in love na mahali unataka. So hizi mambo ninawaadress hapa hivi. Mambo mmeandika hapo hivi ni mambo mengi. Nawaambia nikianza kusoma hizi comment zenyu hapa, kama ningekuwa live, nakwambia ningesoma live kwanza nikiwaona nyinyi. Na the reason nimesema huyu Edna Mogoire, sijui ni Mogoire, Mogire, Edna Mogire. Sijui ni Mukisi ama ni Mubaruya ama ni nini, ni Mumeru. Edna, unakuwaga kwa life yangu always, unakuwaga yani uko positive, positive, positive. Na nimekutaja kwa sababu wewe nini, hata watu wengi washasikia nikikutaja sana kwa nini, kwa live stream yangu. Lakini leo umeniferi sana. Afadhali wao wengine juu hata sijawahi waona kwa live yangu. Lakini nyinyi, na kuna mwingine alikuwa anaitwa Purity Love. We? Na unakuwa kwa ile live yangu. Na vile unaandika mambo mazuri.
Yaani pale kwanza leo ulikuwa unaandika matope mingi. Guy, yani muta iseeka. He? Mpaka mnasema sijui mambo ya mitaro. Mungu wa Israeli.